Mwaka 1993 wakulima 22 kutoka mikoa sita nchini wakiratibiwa na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA waliunda umoja wao uitwao MVIWATA, yaani Mtandao wa Vikundi vya Wakulima Tanzania. Hii ni jumuiya ya vikundi vya wakulima wadogo ambayo ilisajiliwa rasmi mwaka 1995. Leo hii basi, wahariri waandamizi wa jarida la FAMA linalomilikiwa na kampuni ya Media Brains wako mjini Morogoro, mji kasoro bahari yaliko makao makuu ya MVIWATA Taifa, kwa hoji viongozi wakuu wa taasisi hii. Kwa niaba ya mwenzangu Jesse Kwayu, mimi ni Neville Meena. Karibu tuwe wote hadi mwisho wa mahojiano haya.
Vikundi vya wakulima nchini Tanzania MVIWATA. Wewe ni mwenyekiti sasa, unakwenda mwaka wa pili. MVIWATA mna kauli mbiu inasema mkulima, mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe. Kwa kwanza, nini maana ya kauli mbiu hii ambayo mnaitumia kama wakulima wadogo katika nchi yetu ya Tanzania?
Taasisi yetu ilianzishwa mwaka 1993 na wakulima 22 waliokuwa wametoka katika mikoa sita ya Tanzania bara, na kupitia chuo cha Sokoine cha SUA waliokuwa wanaratibu shughuli za uanzishwaji wa taasisi yetu hii ya MVIWATA. Sasa kauli hii ilitokana kwamba kwanza ilionekana hakuna chombo ambacho kinatetea maslahi ya wakulima wadogo wa nchi hii, na wakajaribu kuangalia kwamba wakulima tuko wengi na tunao viongozi kwenye serikali, tunao wabunge, tunao waheshimiwa madiwani, lakini ni jinsi gani wanavyoweza kubeba matatizo ya wakulima na kuyasemea. Kwa kutafakari sana ilionekana kwamba pamoja na viongozi hao tunao, lakini bado changamoto za wakulima bado ni nyingi mno, hakuna wa kuzisemea. Leo tukizungumza kwa mfano hata miundombinu, huwezi ukalinganisha miundombinu ya vijijini na miundombinu ya maeneo ya mjini. Na tunapozungumzia wakulima tunazungumzia watu wanaoishi vijijini ambao wanakuwa ni waathirikaji wakubwa wa huduma mbalimbali za kimiundombinu, huduma za afya, changamoto ya masoko. Ndipo wenzetu hao 22 wakaona hapana, hakuna wa kutusemea au kututetea isipokuwa tutajitetea sisi wenyewe, na ndipo chimbuko la kauli kusema kwamba mtetezi wa mkulima ni mkulima mwenyewe.
Asante sana Bwana Paul. Mwaka 1993 walianzisha MVIWATA na historia inaonyesha kwamba mwaka 1995 MVIWATA ilisajiliwa. Tunazungumza miaka 26 ya kuwepo kwa MVIWATA katika nchi hii. Mnacho cha kujivunia?
Ya kujivunia yako mengi sana, yako mengi. Kwanza ile tu kutuunganisha wakulima wadogo, maana walianza wenzetu kutoka mikoa sita, wakulima 22, lakini mpaka hivi leo tunapoongea tuna zaidi ya wakulima milioni 5, 6, 7 mpaka 8 wamejiunga kwenye mtandao huu wa vikundi vya wakulima Tanzania. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo sauti yetu nadhani sasa hivi inasikika. Na sisi kauli hii nirejee kwenye swali lako la mwanzo kwamba mtetezi wa mkulima, kwamba tunaamini kwamba tukisimama sisi na kuungana na kutumia sauti yetu itatusaidia kutetea changamoto mbalimbali zinazotukabili. Kwa hiyo mafanikio yako mengi, lakini pia wanachama tukija kwa mfano kama hapa tuko kwenye ofisi yetu, lakini historia tulianza na majengo ya kupanga, lakini mpaka sasa hivi tuko jengo la MVIWATA hili, yani humu ndani tuko kwenye jengo la MVIWATA na hii ndio ofisi ya mkurugenzi. Tulianza na watumishi wachache, lakini sasa hivi tuna watumishi wengi ambao takribani tunao watumishi karibu wanafika 38 mpaka 40. Hayo yote ni mafanikio. Lakini pia hata kwa wakulima kupitia shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa Na taasisi yetu hususan za kuwasaidia wakulima kuanzisha vyombo vya huduma za kifedha kama SACCOS, vikoba. Ndani ya nchi hii vimeanzishwa SACCOS nyingi sana, lakini pia vikoba vingi sana vimeanzishwa. Tukija kwenye masuala ya kuwasaidia wakulima katika kuongeza uzalishaji kwa mazao yao, tunaona kwamba uzalishaji maeneo mengi yameongezeka. Hayo yote ni mafanikio. Tukija kwenye upande wa masoko, kidogo imetusaidia kwa sababu kupitia tu taasisi yetu hii imejenga zaidi ya masoko 13 nchi nzima na ni makubwa, kwa maana unapojenga masoko ya mazao ya wakulima moja kwa moja unamsaidia huyo mzalishaji ambaye ni mkulima. Kwa hiyo wameanzisha soko Kibaigwa, wameanzisha soko Kasanga la samaki, wameanzisha soko Mbarali kwa ajili ya mchele, wameanzisha soko hapa Kinole, Morogoro, Tawa. Kwa hiyo tunajivunia kwa kweli, yako mengi mengi ambayo kwa kweli nikisema nielezee yote naweza nikachukua muda wa siku nzima.
Mna wakulima wadogo, unaweza kutuambia kwa kiwango gani wakulima wadogo wanakuwa wanatoka katika ngazi ya kuwa wakulima wadogo kwenda ngazi ya kati? Katika miaka yenu yote 26 unaweza kuwa na namba ya wakulima ambao wamegraduate, tuseme neno kugraduate, yani alikuwa anatumia jembe la mkono, sasa amekuwa na nguvu, anatumia walau pawatila au sasa anatumia trekta, na unaona kwamba kuna faida ambayo unaweza kuipata kwamba hawa wanakuwa sasa kutokana na, kwa sababu kimsingi kwa kweli jembe la mkono sio shughuli nzuri, sio shughuli nyepesi, ni shughuli ngumu. Unaona vipi hawa? Unaweza kutuambia kwamba katika wanachama wenu milioni hao uliotaja hawa wako hapa kutoka huku kwenda huku?
Wapo, nikitolea mfano mimi, yani labda ningekuwa kwa mfano kama na kitu cha kurudisha nyuma nilikoanzia kabla sijaingia, sijawa mwanachama wa MVIWATA na baada ya kuwa mwanachama wa MVIWATA, na hata ukifika kijijini kwangu nina mabadiliko kwa kweli makubwa ambayo najivunia kwamba isingekuwa MVIWATA huenda nisingeweza kufikia mafanikio hayo.
Ndio, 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 ndio.
Kipato changu mimi kwa mwaka nilikuwa napata wastani wa gunia 18, na hizo gunia 18, yani watoto wale unahitaji matibabu na nini, jambo ambalo kwa kweli nilikuwa siwezi kumudu gharama za kuendesha maisha yangu. Lakini baada ya kujiunga sasa, kujiunga kwenye na wenzangu kwenye taasisi yetu hii, ukweli na mafunzo mbalimbali ambayo nimepatiwa yamenisaidia mpaka sasa hivi kipato changu kimeongezeka, ingawaje sijanunua trekta langu, lakini naona kuna mwanga kwamba baada ya miongo kadhaa mimi mwenyewe binafsi nitakuwa na, kwa sababu sasa hivi kipato changu kwa mwaka napata gunia 100 na kitu.
Kutoka 18 mpaka 100.
Kutoka 100 na kitu napata, lakini nina kibanda ambacho kwa kweli kina hadhi kama binadamu, mtu ambaye anaweza akaishi ukilinganisha na siku za nyuma. Kwa hiyo najichukulia mimi, lakini kama wanachama wengine wapo wengi nadhani ambao kwa kweli mafanikio yao wako makubwa, na wengine wanapawatila hizo mnazosema. Unajua maendeleo inatokana na mtu mwenyewe. Inaweza kuwa na fursa zinakuzunguka lakini usiyahitaji hayo maendeleo. Kwa hiyo wapo ambao wamefikia kwenye hayo maendeleo ambayo tunayategemea.
Mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania, kwa maana ya vikundi vya wakulima vimeungana pamoja. Hawa wana vikundi wanaishi katika maeneo ambayo kihistoria kulikuwa na ushirika. Wao walikuwa wanakutana kwenye ushirika, wanafanya mambo yao. Sasa tulipo hapa leo hii, ni nini uhusiano uliopo kati ya vikundi hivi vya wakulima na ushirika? Ushirika ule unawasaidiaje kuendelea kuimarika kama wakulima, ama una changamoto zipi ambazo pengine zinakwaza maendeleo ambayo ninyi mlitaraji kwamba angekuwa
Kwanza niseme kwamba mfumo wetu wa vikundi hauwezi ukatofautisha sana na ushirika. Kwa sababu kwa nini watu wanaungana? Wanaungana ili waweze kusaidiana katika mambo mbalimbali. Sasa changamoto iliyopo ya ushirika wa sasa ni kwamba ushirika sasa umekuwa sio unamilikiwa na wana ushirika wenyewe. Hiyo ni changamoto kubwa tunayo. Kwa mfano, nitatoa mifano michache tu. Sisi tumeanzisha SACCOS. Tulianzisha SACCOS mwaka 2018 ambayo kwa sehemu kubwa ilisapotiwa na taasisi yetu ya MVIWATA.
Na baada ya kuanzisha ile SACCOS mwaka 2019 ikaja sheria mpya ya kusimamia vile vyombo vya kifedha, ambayo sasa sheria ilihitaji vigezo kwamba taasisi yoyote ile ambayo inatoa huduma za kifedha lazima wawe na mtaji tete usiopungua milioni 10, wawe na vifaa vya mpakato, sijui kompyuta, wanatakiwa wawe na wasomi kwa ajili ya kusaidia. Kwa hiyo ikaja hiyo sheria. Sasa unaona kwamba pamoja na kwamba watu wameanzisha ushirika wao, lakini wanaongozwa na nini? Na sheria. Sasa hiyo kitu ni sisi kwetu tunaona kama ni changamoto, kwa sababu inaathiri na wasiojipanga vizuri kwa kweli imeweza hata kuua vile vyama.
Sheria inaweza ikawa changamoto. Sheria mlitaka muendeshe vikundi bila kuwepo sheria kabisa kabisa, au nini mawazo yako katika ile eneo ambalo sheria haikuja?
Hakuna jambo ambalo ukaliendesha bila kuwepo kwa sheria. Sheria ni kitu muhimu sana kwa sababu kinawapa muweze kuendesha vizuri kile chombo chenu. Tunachosema kwamba mchakato mzima wa kuanzisha sheria hii haukushirikisha wale wanaoanzisha ule ushirika. Wangeshirikishwa wakulima, huenda wangetoa mawazo yao ambayo yangeweza kusaidia kuwekwa kwa sheria ambayo ingekuwa rafiki na wale watu wanaomiliki vile vyombo vyao.
Unafikiri ni kitu gani kifanyike katika hiyo sheria ili hiyo hali ya urafiki iweze kuwepo na ustawi wa hizo SACCOS iweze kurejea?
Kwanza leo ukizungumzia mtaji wa milioni 10 kwa baadhi ya vikundi ambavyo wana nia ya kuanzisha ushirika wao ni tete. Sasa hili la mtaji tete hili mi nadhani kwamba sheria ingeliangalia vizuri kwa sababu inaua yani wale ambao wana nia kuanzisha ushirika. Lakini la pili, ukiangalia kwa mfano ile sheria inataka wale watendaji angalau awe na utaalamu, lakini sisi tuna uzoefu. Kuna SACCOS ambazo mpaka sasa zina, kwa mfano ya kwetu hatujapata sisi huyo mtaalamu mwenye ambaye amesomea masuala sijui ya nini hayo, anaendesha mkulima, lakini ukiangalia uendeshaji wake, wamekuja wakaguzi wa COASCO, taasisi ya serikali, mara mbili kukagua kile chama. Kwa kweli changamoto zake ni chache mno, na nukuu mmoja tu akasema da, kwa kweli tukawa tuna wazo kwamba tunafikiria tuweze kutafuta msomi angalau tuweze kumwajiri. Akasema mkitaka kuua SACCOS yenu basi wekeni msomi. Kwa hiyo tunafikiria sisi kwamba wangetoa nini? Wangetoa, yani sheria isingebana mtu mwenye uwezo. Hawa watu wameanzisha ushirika wao na kuna watu wana uwezo. Unajua uongozi unaweza usisome, lakini uongozi ni kalama. Mtu anaweza akazaliwa na kalama ya uongozi. Kwa hiyo watu kama hao tunawatumiaje? Kwa sababu sheria inakuja inawabana. Kwa hiyo tunawatoa watu wenye kalama za kufanya vitu kama hivyo, za kuongoza taasisi kama hizo, kwa sababu tu ya kigezo cha sheria.
Asante Bwana Apollo. Kilimo na vijana, kilimo hakiwavutii vijana. Ukizungumza na wakulima wakati hata wadogo na wakubwa, watakuonyesha mafanikio makubwa huko mbele. Lakini ukienda mjini utakuta vijana wengi, tukianza tu hata hapa Morogoro, ukienda Dar es Salaam, vijana wengi wamebeba soksi tano, saa, wanauza wapate hela waendelee. Lakini huko ambako unaambiwa kwamba kuna mafanikio makubwa hawapo. Shida iko wapi na tunafanyaje ili angalau sasa kilimo kiweze kuvutia ili kundi kubwa la vijana ambalo ni tija kubwa sana kwa taifa?
Kilimo kwanza ni sekta muhimu, na hususan katika nchi yetu. Ni sekta ambayo inaajiri watu wengi, sote tunaamini hivyo, lakini ni sekta ambayo ndio inayesaidia uhai wa watu. Sababu bila kilimo sidhani kama kuna uhai. Hata hapa kama tunaweza, bila kilimo kama tunaweza tukakaa hivi tukazungumza. Na tunaona kwamba nchi inapokabiliwa na upungufu wa chakula, huwa tunaona adha kwamba wakati mwingine serikali inatumia fedha nyingi kuagiza chakula kutoka nje kwa ajili ya kuja kusaidia wananchi wake. Kwa hiyo tunapozungumzia kilimo, tunazungumzia jambo kubwa sana. Na mimi niwashukuruni sana kwa sababu kweli tumeanza, lakini ingawaje kwa swali hili Sasa changamoto ya vijana mimi nadhani ni mifumo iliyopo na imefika mbali. Wakati mwingine hata mkulima anaitwa we mshamba, we mkulima, yani mtu, yani mshamba, mtu ambaye yani mtu wa shamba shamba, yani sasa.
Mtu wa shamba shamba.
Na hii dhana imefika mahali imetuingia hata sisi wakulima. Tumekuwa hatuna ujasiri kwamba ukiulizwa hivi wewe unafanya kazi gani, yani mtu uzungumze kijasiri kabisa kwamba mimi ni mkulima. Yani unaona kama vile ni kazi ya watu ambao hawajaenda shule. Ndivyo kinavyochukuliwa kilimo katika nchi hii.
Yeah.
Sasa vijana wana changamoto mbili. Kwanza naweza nikasema kwamba mifumo, yani kinavyochukuliwa kile kilimo na jinsi kinavyopigiwa mchepuo, hata picha tu ukiangalia picha za kuhamasisha kilimo hicho, sidhani kama zinamhamasisha kijana aone kwamba ni fursa. Yani anaona kwa sababu unakuta kwamba kazee kamevaa nguo zimechanika chanika na kajembe kamkono.
Ndio mkulima we.
Hizi sidhani kama picha ambazo zinaweza zikamfanya mtu apende kilimo. Lakini cha pili, mimi natoka Kiteto na naweza nikasema katika maeneo au katika wilaya ndani ya nchi hii ambazo naweza sidhani, sijafanya tafiti, lakini kwa akili yangu kwamba wilaya ambayo ina eneo kubwa na watu wanatumia maeneo makubwa kwa shughuli za kilimo kama Kiteto. Kiteto mtu kulima eka 200 300 ni jambo la kawaida, na wengine wamekwenda mbali zaidi, wamelima mpaka eneo 100,000. Shamba unatembea yani kwa mguu unaweza ukatembea kutwa nzima. Hiyo ndio hali ya Kiteto. Sasa hawa wanaomiliki haya mashamba wamejikuta watu wanamiliki maeneo makubwa makubwa makubwa, vijana hawana mashamba.
Unafikiri tuna tatizo la ardhi nchi hii au tatizo ni nini?
Tatizo la ardhi nchi hii hatuna, kwa sababu yako maeneo mengi. Kwa mfano nikichukulia Kiteto, tunazo hifadhi nyingi mno mno mno. Ukubwa wa eneo la Kiteto lina square kilomita 16,800 hivi na kitu, lakini eneo ambalo linatumika kwa shughuli za kilimo, ufugaji ndani yake na makazi ni square kilomita kama 3,000 kama na 800, yani halifiki hata 4,000.
Tunataka chuo chini
Kwa hiyo hizo zote ni hifadhi ambazo zimeanzishwa, lakini pamoja na hili linalofaa kwa shughuli za kilimo, waliojitwaliwa maeneo makubwa makubwa ni watu waliokuwa na nguvu zao, wengine wengi wanakodi mashamba. Kwa hiyo hiyo ni changamoto pia ya upande wa vijana, wengine wanaona sasa ina bora nikahangaikia wapi mjini. Lakini changamoto ya pili, kilimo kina changamoto masoko, kwa mfano ya mazao tunayazalisha. Sasa ni kijana gani ambaye ataingia shambani azalishe mahindi yake alafu aje auze 40,000 na akiuza anakata
mtaji wake.
mtaji wake? Hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo vijana tunapoteza nguvu kazi ya vijana, wanaacha kuzalisha, wanakwenda kufanya kazi za kuuza njugu, wanauza maji, lakini tunaacha kwenye shughuli ambayo kwa kweli ingeweza kuwasaidia.
Miongoni mwa changamoto ulizungumza kwamba kilimo inaonekana mshamba hivi, kulima ni mtu wa ovyo ovyo. Lakini tukiangalia msingi wa MVIWATA ulitokana na pia na mawazo ya wasomi waliopo SUA, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo katika nchi yetu. Na tunapozungumzia SUA ni chuo kikuu ambacho kinaheshimika na kinaaminika. Lakini chini ya SUA, mbali na SUA, kuna vyuo vingi vya kilimo katika nchi hii. Unataka kusema kwamba vyuo havina mchango wowote ama havina nafasi yoyote katika kuonyesha kwamba kilimo ni kitu ambacho ni cha wasomi ambao pia wameelimika?
Wapo wasomi ambao kwa kweli wanaguswa na maisha ya wakulima na wanaguswa na sekta hii ya kilimo, lakini si wote. Inawezekana akawa yuko chuo kikuu, lakini sasa wanaotengeneza mifumo ya sera na nini ni watu wengine. Kwa hiyo unakuta kwamba lazima jitihada zao zina wakati mwingine zinafanyaje, zinapwaya. Kwa hiyo wapo wasomi na sisi tunathamini hata hapa ndani ya taasisi yetu watendaji wetu ni wasomi, lakini wapo ambao kweli wapo kwa maslahi ya wakulima wadogo. Wapo ambao kwa kweli wapo kwaona kwamba wakulima wadogo kama ni washamba, yaani hawako tayari kusimama kwamba kwa hili Haiwezekani. Wakaweka misimamo yao. Kwa hiyo wasomi wapo, lakini si wote.
Tunatokaje hapo ili kuwa kwa huo mtazamo, tukiacha hawa vijana sasa ambao sasa tunatokaje hapo ambako umesema mifumo na nini, tunafanyaje ili kusogea basi angalau basi hicho kilimo kionekane kwamba ni mali ya wote na kila mmoja anakithamini?
Watu kama ninyi, watu wa habari ni watu muhimu sana, mnao mchango mkubwa wa kuweza kuhabarisha umma, kutoa huo mtazamo uliopo, kuona kwamba kilimo ni kama kazi ya adhabu, kilimo ni kama kazi ambayo haina maana. Kwa hiyo kwa kushirikiana na sisi ambao ni wakulima, kwa kupitia mashirika kama haya ambayo yanafanya kazi na wakulima, mimi naamini kwamba mwisho wa siku watu wataelewa na kuona kwamba mchango una sekta una kilimo.
Baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa MVIWATA Taifa, sasa tunamgeukia mtendaji mkuu wa taasisi hii. Huyu si mwingine bali ni mkurugenzi mtendaji Steven Ruvuga. Ambatana nasi katika sehemu ya pili ya mahojiano haya.
Wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA, Bwana Steven Ruvuga. MVIWATA ni taasisi ambayo imekuwa ikiwaunganisha wakulima kwa maana kupitia vikundi vyao na imekuwepo kwa miaka mingi. Miongoni mwa mambo ambayo yalijitokeza na hata tuliposemezana na mwenyekiti ni kwamba inaonekana kuna sheria na sera ambazo si rafiki kwa ajili ya mazingira ya wakulima. Pengine ninyi katika utendaji wenu kama ofisi inayowaunganisha wakulima, ni utaratibu gani huwa mnautumia katika kuona kama serikali au watunga sera wanachukua hatua za kubadilisha na kujenga mifumo ambayo ni rafiki kwa ajili ya wakulima katika nchi yetu?
Kama alivyosema mwenyekiti ni kwamba kati ya kitu muhimu katika kujenga mazingira mazuri ya kilimo kufanya kazi vizuri ni sera na sheria kama alivyozungumza. Na kwa hiyo kitu ambacho sisi tunakifanya cha kwanza kama taasisi ni kujaribu kufuatilia sera na sheria mpya kadri zinavyoandaliwa. Lakini cha pili ni kuzichambua na kuona yapi ambayo yana athari kwa wakulima wadogo na kushauri nini kifanyike kutokana na uchambuzi ambao tumeufanya. Ni kazi ambayo tunaifanya mara kwa mara, lakini pia tumejaribu kushauri wale wanaotunga sera na sheria, na iko mifano mingi ambayo tumeifanya na mchango ambao tumeutoa wakati ambapo umepokelewa umeboresha sana sera na sheria hizo. Na kwa mfano sheria ya ardhi ya kilimo, hapo ilikuwa ni mswada ambao tuliupitia vizuri na maboresho tuliyoyafanya yalichukuliwa na mswada ule ulikuwa haujawekwa katika sheria. Lakini pia kuna mifano mingi tu ya sheria na sera na kanuni mbalimbali ambazo tumejaribu kuzichangia kwa namna hii. Kwa hiyo huo ndio mara nyingi ndio mchango wetu. Lakini pia kuwasaidia wakulima wanachama wetu waweze kuelewa kwamba ni sera gani imeibuka, sheria gani imeibuka na inaweza ikawa na mchango au athari gani kwa maisha ya kawaida ya wakulima. Kwa hiyo hicho ndicho tunachokifanya.
MVIWATA imekuwa ikipeleka ujumbe mara nyingi. Kwa uelewa wangu, nimekuwa mwandishi wa habari za Bunge Dodoma, na kila wakati Wizara ya Kilimo kwa jina lolote iliyoitwa wakati huo ilipokuwa inawasilisha bajeti ndani ya Bunge, niliwaona wawakilishi wa MVIWATA wakiwepo.
Mm. Mm. Mm.
Ni nini mtazamo wenu? Kuna mabadiliko yoyote ambayo pengine serikali huwa inayafanya kwa maana ya bajeti inapotenga fedha kwa ajili ya shughuli za kilimo? Kuna kukua kwa bajeti kwa maana mbili, maana ya kuongezeka kwa maana ya kiwango, lakini kwa maana ya kuzingatia yale maeneo ya vipaumbele, ili imekaaje kwa mtazamo wenu?
Mm. Kwanza tunashukuru kila mara tunapopewa heshima hiyo ya kuhudhuria mawasilisho ya bajeti ya kilimo, na kama tunavyofahamu sote kwamba bajeti ni nyenzo muhimu na kiashiria muhimu cha dhamira ya serikali ya kubadili au kuendeleza mfumo wa kilimo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa hali ilivyo ni kwamba walau tunafahamu kuna azimio ambalo liliwekwa na nchi za Kiafrika za kuongeza bajeti ya kilimo walau isipungue 10% ya pato la taifa.
Kwa hiyo sasa ambacho tumekiona ni kwamba bajeti haijakuwa kufikia kiwango kile ambacho kinatokana na azimio la mataifa ya Kiafrika ya kufikisha 10% ya bajeti ya taifa. Sasa hivi unaweza ukaangalia kwa mfano bajeti ya kilimo ya mwaka huu kama bilioni 200 na nadhani 80 na 90 hivi, unaweza ukaona ni asilimia ngapi ya bajeti yetu ya kitaifa, na mwenendo huo umekuwa ndivyo ulivyo. Kwa hiyo inaweza ikaashiria kwamba dhamira ya kusukuma kilimo kulingana na mahitaji ya kirasilimali haijatosha kama ulivyozungumza.
Tumekuwa Tanzania kama nchi mojawapo tunayo bahati kubwa, bahati ya kijiografia.
Mm, mm,
Tumezungukwa na nchi takriban 8, na ukiangalia nyingi hazijaliwa ardhi kama kwetu, ardhi bora ya kulima, uzalishaji mkubwa.
mm, mm,
Unafikiri kwa nini tunashindwa kutumia masoko ya effectively yanayotuzunguka katika zinazozunguka? Tunaongea habari ya DRC hapa, kila siku kuna vita, ushindani mkubwa.
mm, mm,
Tunaongea habari ya hata nchi za Rwanda, Burundi, tunaongea nchi za Uganda, as far as South Sudan.
mm, mm,
Kwa nini Zambia, kwa nini
Zambia.
mm,
Malawi, kwa nini unafikiri nini hasa shida sisi kufungua hiyo boda? Hilo la kwanza. Lakini ambalo linafanana na hilo, kumekuwa na dhana ya kufikiri kwamba mkulima ni mtoto, kwamba anapoamka asubuhi kwenda kufungua shamba lake, kulima, kumwagilia mpaka anavuna, hamna mtu anamsemesha.
mm, mm,
Akishavuna ndo anaambia sasa, wewe sikiliza, huwezi kuuza. Haya mambo ya haya mawili haya wewe unayazungumzaje?
mm, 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 mm. Nianze hilo la mwisho la mtazamo juu ya mkulima, na hasa niseme mkulima mdogo.
Ndio.
Kuna dhana ambayo imejengwa sana ya kumwona mkulima kama mtu asiyekuwa na uwezo wa kufikiri, asiyekuwa na uwezo wa kupanga, asiyekuwa na uwezo wa kuamua, na kwa hiyo lazima kuwe na mtu mwingine wa kufikiri kwa niaba yake, wa kupanga kwa niaba yake, na hata ikiwezekana wa kuongea kwa niaba yake. Na ni mtazamo mbovu sana kwa bahati mbaya, na ni mtazamo ambao umechangia katika kudidimiza uwezo na ukuaji wa wakulima. Ndio maana kama ulivyosema mwenyewe Jesse kwamba mkulima anaonekana kama mtoto. Kwa hiyo wakati anapoamua yeye mwenyewe kulianza kulima kwa zao alilolichagua mwenyewe, hakuna anayemsema chochote. Wakati wa kuvuna, hapo ndipo watoa maamuzi wanaingia na kumpangia kwamba wewe utakufa na njaa, utakuja kututesa sisi kutuombaomba chakula, kwa hiyo hakuna kuuza. Sasa shida yake ya kwanza ni kwamba inaua ubunifu. Na ukiangalia wakulima sio kwamba sisi, sijui nyinyi wenzangu, lakini mimi angalau natoka kwenye familia ambao wazazi wangu wamekuwa wakulima na ndio kilichonikuza mimi. Kwa hiyo naelewa tangu nikikua wazazi wangu wakipanga wanalima eka ngapi, kitakachovunwa kinauzwa kiasi gani, kiasi gani kwa ajili ya mbegu, kiasi gani kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo mpango wote huu na ndio tumekuwa hivyo, na naamini watu wengi. Sasa mkulima anaweza akasema kwa mfano kwamba mahindi makavu haya hayatanilipa, ngoja niuze mahindi mabichi. Akitaka kutoa tu kakutana na amri kwamba marufuku katika wilaya yangu, marufuku kuuza mahindi mabichi. Sasa afanyeje mkulima huyu? Ameshaona kwamba mahindi makavu hayamlipi, mabichi yatamlipa. Anakutana na amri, na amri ambayo msingi wake haueleweki. Sasa atakuwaje mbunifu mkulima huyu, na atawekaje rasilimali zake afikie kinachoitwa tija? Umeona? Kwa hiyo hii ni eneo la kwanza.
Kwa kiwango kikubwa zinashiriki maonyesho ya kilimo katika miaka ya Nane Nane, miaka ya kuanzia mwanzoni mwishoni mwa mwaka miaka 90, kulikuwa na wimbi hilo, kwa kuna chama kinaitwa TASO kimeanzisha viwanja vya maonyesho, na hapa Morogoro ni sehemu mojawapo, kule Themi Arusha na kwingineko.
Ya nane nane. Mm. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm.
Nini tija ya maonyesho katika
Kuinua kilimo cha wakulima wetu katika nchi. Sijui, sina tathmini halisi, lakini labda mi ngoja niseme kwamba nirejeshe ile historia nzima. Historia nzima ni kwamba maonyesho ya Nane Nane ambayo awali yalikuwa yanafanyika Sabasaba, ndiyo mnajua, yalikuwa na lengo la kuwawezesha wakulima kwanza kujifunza maarifa mapya kwenye kilimo.
Sabasaba, yes.
Kwa hiyo wale wenye wajibu wa kuonyesha maarifa mapya watumie siku hiyo kuonyesha, lakini pia hata kutambua thamani ya kilimo na mchango wake na wakulima wenyewe kwa ustawi na maendeleo na uchumi wa taifa letu. Kwa kimsingi ndio hiyo. Sasa taratibu taratibu ninaweza nikadhani kwamba kilihama, maonyesho yalihama kidogo kutoka kujikita katika masuala ya kilimo zaidi yakahamia katika maonyesho ya kibiashara zaidi. Tuliwahi kuwatuma wanafunzi ambao walikuja kwenye mazoezi kwa vitendo hapa wapite banda kwa banda katika maonyesho ya Mwalimu Nyerere, na kimsingi ni kwamba cha kwanza tulichokipata, cha kwanza sio chini ya nusu ya bidhaa zinazoonyeshwa sio za kilimo. Kwa za kilimo ni sehemu ndogo. Cha pili, wanaoingia kuangalia maonyesho yenyewe asilimia yaani wakulima ni wachache mno, na wengi ni watu wa mijini ambao wanaenda kuangalia, na sio kuangalia kilimo, kutafuta bidhaa, mikanda, beseni za plastiki na mengine mengine za vitu vinauzwa bei nafuu kidogo pale wakati kwa hiyo inaelekea. Lakini pia wanaoonyesha wengi ni wale ambao labda wameletwa na halmashauri, kwa gharama fulani, kwa sababu ukijumlisha pia na gharama za kuingia kwenye Nane Nane, umtoe mkulima ambaye haishi mjini, anatoka kijijini, asafiri, ikiwezekana asiweze kurudi siku hiyo, sidhani kama imetoa tija ya kutosha. Sasa ndio maana nakumbuka aliyekuwa waziri wa kilimo Dr. Tizeba aliongea, na hii naikumbuka vizuri, akiwa Arusha akisema kwamba tunafanya maonyesho ya Nane Nane hivi, tumeshawahi kujiuliza yana thamani gani kwetu, au tunafanya kwa sababu ni utamaduni na mazoea tu? Alizungumza kitu hicho. Kwa mimi sioni ajabu Mheshimiwa Waziri Mkenda labda kuona kwamba hebu tuyatathmini kidogo na tusimamishe mwaka huu. Kwa mimi sishangai, sijui sababu iliyofanya, lakini nadhani anaweza akawa na fikra kwamba hebu tuyatathmini tuone yana tija gani. Na ndio maana tunasema kwamba maonyesho haya Nane Nane lazima yaelekezwe na kupelekwa katika sehemu ambapo wakulima wapo vijijini, na hizi vituo vya kikanda hivi ambavyo ni vigumu sana wakulima kwa wingi, baadaye wanakuja watu wa mjini. Na ukiangalia sisi tuna jengo letu la kudumu Nane Nane, viwanja vya Nane Nane hapa Morogoro.
Ongea kabla hapa habari ya GMO. GMO ni ajenda kubwa ya dunia na inajengewa upatu, inapigiwa upatu kwa maana kwamba ni uzalishaji wa juu kabisa, ni uzalishaji wa eneo dogo wa tija kubwa, na ardhi duniani inapungua, watu wanaongezeka. Kwa lazima tafute mbinu za kufanya zaidi kilimo kiweze kulipa kwa eneo dogo kwa faida kubwa zaidi. Ni nini mawazo ya MVIWATA juu ya GMO?
MVIWATA iko wazi, haiungi mkono na inapinga matumizi ya GMO katika nchi yetu, na haipingi bila sababu. Cha kwanza ni kitu ambacho kinajulikana wazi kwamba msukumo wa GMO sio hitaji la wakulima wala sio hitaji la nchi, ni hitaji na ni msukumo wa makampuni ambayo yameona ni fursa ya kibiashara ya kutengeneza faida kubwa, super profit, kwa sababu kila mkulima Akisukumwa apande mbegu ya GMO ambayo kwa teknolojia yake ukipanda mwaka huu utapanda, utanunua mwakani, utanunua mwaka, kila mwaka utanunua. Kwa hiyo kimahesabu itatengeneza faida kubwa sana, na hakuna ushahidi wa kutosha kwamba GMO, hizo mbegu za GMO zina faida zaidi kuliko mbegu za kawaida. Fikiria sasa hivi makampuni ya mbegu, hata serikali inahangaika kuwasukuma wakulima watumie mbegu zinazoitwa za kisasa zilizozalishwa kwenye makampuni, na bado inakuwa haitoshi, utumiaji wenyewe bado ni mdogo. Sasa GMO ni hitaji la nani? Lakini unaweza ukaona kwamba Afrika Kusini kwa mfano, Afrika Kusini, majaribio haya yaliyofanyika hapa kwetu hapa Makutopora, kwenye kituo chetu cha Makutopora cha utafiti na sehemu nyingine na nchi nyingine yamefanyika Afrika Magharibi, Afrika Kusini yamefanyika majaribio hayo hayo. Afrika Kusini walipopelekewa takwimu za kitafiti wakasema kwamba takwimu zile hazihalalishi kile ambacho kinadaiwa kina manufaa kwa wakulima katika mazao ya GMO, na hapa ilikuwa mahindi. Kwa hiyo wakasitisha uzalishaji wake kibiashara. Sasa hiyo inakupa ishara. Lakini hata ukienda nchi za Ulaya, nchi za Ulaya nyingi wamepiga marufuku uzalishaji wa mazao ya GMO. Nchi nyingi sana, nadhani ambazo zilikuwa zinaruhusu ni chache, nadhani ni Ureno sijui tena kidogo sana, lakini nchi nyingi zimepiga marufuku. Hata zile Uswisi kwa mfano, kampuni ya Syngenta ambayo inazalisha mbegu za GMO, Uswisi yenyewe hairuhusu. Kwa nini? Sasa tukijipanua na kujiuliza maswali hayo, ukiangalia athari yake inaweza kutokea katika bayoanuai yetu ambayo haiwezi kutabirika, kwa sababu unajua GMO manake wamebadilisha vinasaba ambavyo vikiingia katika mazao yetu ya asili huwezi ukazuia mabadiliko ambayo yanajitokeza.
Kama cross pollination na nini hivi
Yes, ndio gene, tena gene kabisa zinabadilishwa na imethibitika kabisa kwamba katika maeneo fulani ambapo mkulima amezalisha mbegu za GMO, jirani ambaye hakupanda imeingia na kubadilisha kabisa.
injini ya maisha.
Ndio maana leo hii waziri wetu wa kilimo ameamuru kwamba kila mbegu zinazoingia Tanzania lazima zipimwe kuthibitisha kwamba hazina viini vya GMO. Sasa ana sababu yake na ana hekima yake, na sisi tunaunga mkono sana hatua hii, na kwa kweli tunaunga mkono msimamo wa serikali kama ulivyobainishwa hapo awali. Nilimsikia mwenyewe naibu waziri Bashe akiongea mbele ya wakati ule alikuwa rais wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli akisema kwamba serikali, wizara imezuia GMO majaribio na usambazaji. Sasa kitu muhimu ni kuona jinsi gani ambavyo sheria yenyewe pia itazuia, lakini hakuna manufaa, sio hitaji la wakulima, ni hitaji la faida la makampuni yanayozalisha mbegu hizo ya Marekani, Bayer Biosciences ambayo ndio inanunua Monsanto, kampuni kama
Na kwa kauli hiyo ya Bwana Steven Ruvuga, mkurugenzi mtendaji wa MVIWATA, mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania, ndio kipindi hiki cha Safu ya Mawanda kinatia nanga siku hii ya leo. Kumbuka kwamba leo hii wahariri waandamizi wa jarida la FAMA linalomilikiwa na kampuni ya Media Brains walikuwa mjini Morogoro, mji kasoro bahari, ambako waliwahoji viongozi waandamizi wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki katika kipindi hiki, mimi ni Neville Meena. Karibu tena siku nyingine na mara nyingine.